Haya mambo watu wanafanya, sijui ibada za wafu, all of this ni uchafu.
All these serve people do serve what the worship of devil or worship of the dead is not good.
Ibada za wafu. Usiende kwenye kanisa kama hilo.
Don't go to a church like that.
Mtu akifa mna ibada ya wafu, mtu akishakufa atakusaidia nini?
Once somebody dead is dead, don't go and participate in the worship of the dead.
Don't go that. Wengine wanakwenda kwenye makaburi ya baba zao na mama zao, wanakwenda kufanya ibada. Huo tu ni uchafu.
Some people go to the graveyards of their fathers and mothers to do worship there. That's just not right.
Tu ni uchafu huo.
That's just dirt.
Wengine wakiwa nyumbani, sijui babu anapanda anaanza kuongea. Ni uongo, ni pepo lina pretend kuwa ni babu yako.
Some are home and people, the spirits come up and they start speaking. They say your grandfather is talking. That's not of God.
Wote ni uchafu.
That's all is dirt.
Na unataka kanisa la kweli, endelea kuja kwenye madhabahu.
And you want a true church. Please continue coming to church.
Pigia Bwana makofi. Hallelujah. This is the Pentecost church.
Amen. This is a church of the Pentecost.
All of this ni uchafu.
It's always does not want to do that.
Usiende kwenye kaburi la baba yako anze kulia, mama, unaabudu shetani.
Don't go to the gravesite of your parents and start crying.
Hakuna ibada ya kukumbuka waliokufa, wote huo ni uchafu.
There's no ceremonies to remember the dead. That's not right.
Na tunaamini wote walioombewa leo Mungu amewafungua kwa jina la Yesu.
We believe everyone who received prayers today, God has delivered them.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Na tutaendeleza nguvu ya maombi mwaka huu, tulisema ni mwaka wa maombi.
We say this is the year of prayer.
Hallelujah.
Amen.
Kila ndoto ya uchafu, damu ya Yesu ikanene mema kwenye malango ya ndoto zako.
Every dream, may the blood of Jesus speak goodness over your life.
Hallelujah. Kuna watu ni kweli amesema mtumishi wa Mungu wanaota pornography.
It's true, people speak of pornography. They dream of pornography.
Na kuna mambo mengine hatuwezi kuongea hapa kwa sababu hapa tuna wakwe, tuna watoto, alisi kama ni semina ya wasichana.
There's some things that we can speak here because we have children among us.
Hallelujah.
Amen.
Lakini ndoto imechafua watu wengi.
Because dreams have opened doors for many things of people.
Kuna ndoa zinakufa, bwana sio mbaya, bibi sio mbaya, ni kwa sababu bibi ama bwana ana mume katika ulimwengu wa roho ama mke.
So some marriages have ended because either a husband or a wife has a spiritual spouse.
Sasa kanisa linasafishwa na nini?
What does the church get cleaned with?
Linasafishwa na roho ya maombi.
The church get cleaned by the prayers of the saints.
Maombi.
By prayer.
Lakini pia kanisa linasafishwa maombi na wewe mwenyewe kutaka.
The church is getting clean through prayers, but through also you have to want to.
Hata tukiomba ufunguliwe, kama haujataka utarudi tena.
If we pray, that you get set free. If you don't want to, you still go back.
Kwa hiyo kuna maombi na wewe kutaka kubadilika.
So there are prayers, and there is the part that you have to play, that you have to want to change.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni vitu viwili vinaenda pamoja.
These are two things that go together.
Mungu ni wa huruma.
God is a merciful God.
Ndio maana ameleta mtumishi hapa leo.
That's why he brought his servant today.
Ameongea vitu vikubwa.
He spoke big things.
Lakini ina connect na wewe kupenda sasa.
But that connect, it has you to want to be delivered.
Kujisubmit kwa Mungu ili akutengeneze vile ambavyo yeye Mungu anataka.
You have to surrender yourself to God. So God